Niaje watu wangu nguvu, kuna mimi the renowned Mix Prince aka the renowned MP aka mi ndio Prince hapa na uswa itenzi ukiwa na mimi siku zote bana. Kwa hii episode bana, tunakuja tuko na mastori mingi na lazima tuipige, na it's all about football. It's all about football. Ukiniona hapa unajua bas ni ile time, ni ile time, ni ile time, ni ile time. Iko hivi bro, siwezi anzia mbali, siwezi anzia mbali. Before tuanze sijui na game ya Gabon, najua nilikuwa nimewambia oh, ombea Gabon, oh, kumbe si ndio ulikuwa nafaa kuombewa, but it's okay. Ni aje bro, umechekia story ya Matasi? Matasi, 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 ndugu yangu Matasi. Ah, umechekia story ya Matasi wewe? Aya, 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 aya. Umechekia story ya Matasi? Matasi bana, story na match fixing allegations hapa na pale juu recently kuna video ilikuwa emerge bana, ikatokea akiwa kwa ile conversation ya ni aje venye anaweza fix match and all that, unaelewa? But bro, like seriously imefanya yani ukirudi hivi kuangalia the side, like the performance yenye amekuanga nayo na zile goals alikuwa anafungwa bana, unakaa hivi unajiambia by the way kuna uwezekano, yeah? Si ati niko hapa hivi kujaja ama nini, but kuna uwezekano bro. Kuna game ya Cameroon na Kenya. Do you remember that goal? Ilipigwa nje 18 wakapunch ndani. Anyway, tuache story mingi, tuache story mingi, but kuna allegations hapo hivi hapa na pale bana kuhusu Matasi. Ukumbuke ni first goalkeeper, alikuwa first goalkeeper Harambee Stars, but recently hajachukuliwa. I guess hizi ni vitu zimekuwa chini ya maji, and then kama wametoa, I feel like ni kama tu wame come up na kusema ni aje, these are the reason why we didn't call him, yeah? Hii ndio mambo yenye imekuwa ikitendeka, that's why hatukumuita, yeah? That's why hatukumuita bro. Like nilikuwa naangalia, nilikuwa napitia the way people were reacting about the case and all that, and let me tell you, nilikuwa naangalia comedian fulani anaitwa DJ Shiti bana, alikuwa anasema oh, ukiangalia alikuwa side yake, yani alikuwa side yake Matasi, lakini anasema ni aje place wa Kenya wangekuwa nalipwa vizuri, wangekuwa nalipwa vizuri, hizi vitu zingekuwa zinaendelea. But hata ukiangalia bro, ukiangalia is it kulipwa ama ni tamaa hapa na pale? Because at some point hakuna haja waste career for that all period ya hiyo story yote juu ya pesa kidogo bro, pesa kidogo. Juu obviously wasee wenye wanakulipa ndio kukwe na hiyo matokeo and all that, correct score hapa na pale, ama ufungwe a certain amount of goals and all that. Hao wana benefit, wewe una benefit to that level, wewe una benefit to that level. Another person nilikuwa naona ana react kwa hiyo story ilikuwa Mumias East MP Peter Salasya, anasema yo, hii ni alikuwa na side na alikuwa side yake Matasi, anasema hapana, hapana, hii ni design tu moja ya kusema ni aje tutue huyu jamaa kwa national team and all that, kukwe na a certain tribe peke yake ndio ina run Kenyan football and all that. And of course kila mtu ako na different opinion, kila mtu ako na different opinion, yeah? Kila mtu ako na different opinion. Na kama umecheki hizo video bana, kama umecheki hizo video ya Matasi akinegotiate the match fixing and all that, kulikuwa na hiyo conversation and all that. I feel like hata hao wasee wenye walikuwa hapo wanafaa kushikwa. Sijui kama unanipata? Hata hao wasee wenye walikuwa hapo hivyo wanafaa kushikwa, because ukiangalia it's something like imekuwa ikihappen. So hii ni kama ilifika point akaona hapana, yeah? Akaona hapana, sifanyi tena. That's why ikakuwa video ikatolewa and all that, because huwezi niambia tumekuwa tukifanya biz fiti, tumekuwa tukitengeneza mikeka fiti, and then nafika saa hizi sasa wewe hutaki story yangu and all that. So juu kama sitaki hii biz, unamwoniaje? Mi nitakuweka kwa pahali, nitakuweka mahali ni ku blackmail. But all in all, FKF imetoa statement actually, ime suspend Matasi for 90 days. So amid of the allegations and all that, kujaribu kutafuta Kujaribu kuangalia wanafanya investigation yao vizuri, kuangalia venye kila kitu itaenda and all that. But pia nayo tukienda kuangalia tu zile, ndio si ati tunasema maybe hakufanya ama hakuwa amefanywa, hakuwa amefanya and all that, but ukiangalia pia zile goals kijana alikuwa anafungwa bana, like seriously, kuna goals zingine zilikuwa zinakaa hapana, hapana bro, hapana, hapana, hapana. But it is what it is. It is what it is. Wacha tuongoje tuone venye kutaenda, because that's a serious case. Actually, that's a serious case. Inaweza mcost the career and all that, because pia naye at some point amekuwa na good career. Amekuwa na good career, but ukijaribu kurudi nyuma kuna pale pia mistakes zimekuwa zikifanyika hapa na pale, hapa na pale. But unajua pia nayo trust huwa inakuwa build after time. Baada ya muda bana ndio trust inakuja. Ikikuwa broken tena, kuna mtu atakuweka kwa goli yake bana aseme, tushikie, tushikie zi. Yeah, hivyo ndio career inakuanga imeenda. Hivyo ndio career inakuanga imeenda. But tukikuja tukae chini vizuri, do you think Kenyan players hawalipwi fiti? Kama wewe, do you think Kenyan players hawalipwi fiti? Do you think these Kenyan teams hailipi players wao vizuri? Do you think? Because nilikuwa naona Shiti anasema, oh, ukiangalia the likes of those legends wenye walikuwa walichezea Kenya kitambo and all that, na saizi life yao haikuchange. So do you think Kenyan players hawalipwi fiti? Hebu nipatie comments yako hapo hivyo kwenye comment section bana, nipatie opinion yako kwenye comment section tuone venye kunaenda bana. Do you think Kenyan players bana hawalipwi fiti ndio inafanya hizi story zote zina come and all that ni nini? Because kuna watu wana side na yeye, kuna watu wana side, but unajua the end game ni nini? Anaweza kuwa banned, career inaweza ishi hapo, mafaini hapa na pale, but si unajua mkono chiki kwa mtandao watu wanasema, oh, the enemy is poverty and all that. Tuachane na hayo, turuke kwa World Cup qualifiers bana. Kenya ilikuwa inacheza na Gabon bana, na bro, it was a game. It was a game of the decade because it was the first time Kenya, by the way, kukuwa na like hiyo fan base. Kila msee alienda taka kwenda kuwatch ball and all that, kuonyesha hiyo spirit ya game. Even though Kenya ilipigwa, but kulikuwa na kale ka tume lose ndio, lakini you guys won hearts, because ukiangalia kila mtu alikuwa pale, kila mtu, hata kama hukukuwa pale ulikuwa umekaa pale unafuatilia hiyo game and all that. And former Arsenal striker Aubameyang, bana, alitupiga, alitupiga, tupiga. But deep down nilikuwa naangalia game yao. This guy anajulikana kama Marcelo. Marcelo is a good player, actually is a good player. Kina Wilson, those boys are just good, they are just good. At the same time, inasemekana after the game Ben McCarthy alikuja kutoa speech yake hapa na pale, na alikuwa anasema ni aje kuna clubs zilikataa kumpatia players, kuachilia players wao. The likes of Gor Mahia walikataa kuachilia players wao. So alikuwa anasema yeye itabidi haezi chukua player mwenye yeye pia ajui, umeona? So alijaribu kupeana chance wawapatie their best players, but the likes of Gor Mahia hawakukubaliana na hiyo story kabisa kabisa kabisa. But you know, hii ni Kenya, lazima those people pia walikuwa na reasons zao kwa nini and all that hivyo. But at the end of it, I guess ilikuwa the good chance for him ku come up na new names and all that. That's why tulipata kina vijana kama kina Wilson kutokea Australia. Kijana amekuwa akichezea Australia, amekuja Equalizer, alikuwa na good game by the way hapo hivyo, Nyayo vizuri, alikuwa na good game. Ukiangalia kina kijana huyu Bajaber alikuwa na good game. Kuna this 19-year old alipata debut yake bana home, and it was massive, it was massive because though kulitolewa statement kusemekana, ilikuwa imesemekana ni 30,000, like 30,000 sold out. Ilikuwa 30,000 sold out, like hiyo game. But later on wakakuja kusema it's kind of 17,000 and all that, over 17,000 people ndo walipay for the ticket and all that, kujaribu kuangalia venye kunaenda, si ndio? But it's just okay, it's just okay, because the next time lazima wase watajaza stadi, kila msee atataka kuenda pale and all that. Itakuwa fiti, itakuwa a good thing. Tuachane na hayo bro, as we move on swiftly. Hakuna kitu inauma bana kama wewe, yeah? Wewe umetolewa Champions League, umekuja Carabao Finals umetolewa, umeshindwa, and then unakuja UEFA Nation Leagues pia tena unatolewa. Bro, that was it for Van Dijk. Van Dijk bana ametolewa Champions League na PSG, amekuja Newcastle tena imempiga, imemtoa kwa Carabao, ndio hii UEFA Nation Leagues kidogo tena ndio hiyo Spain imemtoa. Bro, ni curse ama ni nini? Ni curse ama ni nini? But all in all, it's football. And that's why we love football. And kitu mi nataka kuona, sisemi sijui ni downfall ama nini, but mi pia nataka kuona ni aje. Hata hii Premier League sitaki kuona wakichukua. Sitaki kuona wakichukua. But hata kama wataenda kuchukua, nataka kuiona the time wanaenda kuichukua, eh? The time wanaenda kuichukua, nataka kuiona the last day. So sasa tunangoja tu wa lose ka game ka sita. Najua ni ngumu though, but it's football. Najua ni ngumu, but it's football. And at the same time, ukiangalia the way vitu zimekuwa zikienda this weekend, by the way, hakutakuwa na Premier League, as you know, as you all know, kutakuwa na FA. FA, Crystal Palace itakuwa inacheza, Preston, Aston Villa, Brighton, Nottingham Forest. Kutakuwa na magame pale, and then kuna sasa game yenye obviously kila mtu atakuwa anangojea, the big team versus Bournemouth. You remember Bournemouth, by the way, ilipiga Man City Premier League. Yeah? Ilipiga Man City Premier League 2-1. So is it a revenge? Watakuja na revenge ama kutakuwa na nini? Because at the same time Man City ikitolewa this weekend, by the way, on Sunday ikitolewa kwa FA, they are doomed, because hakuna kikombe ingine watakuwa na compete nayo tena. Hakuna. Ni kujaribu kuangalia venye top 4 wataingia top 4, na top 4 kidogo nayo mbaya mbaya. Na unaangalia saizi matimu zenye ziko on form na zijakuwa na jina kidogo, imekuwa of late ijakuanga like recent years ijakuwa fiti, past few years ijakuwa fiti bro, wako on form saizi vibaya sana. So hebu tuongoje tuone, because the likes of Bournemouth, Nottingham Forest, Brighton kufika hii stage pia, and I guess Man City is the only big six yenye iko hapo, yeah? Man City is the only team yenye iko hapo, so let us wait. Though Aston Villa iko pale, yeah, I'm not saying underrate, but Aston Villa iko pale and all that, but Man City hapo hivyo ndio watakuwa wanaangaliwa. So hiyo ndio game ya kuwatch this weekend. And until next time, umekuwa na mimi the renowned Mix Prince, aka the renowned MP, aka mi ndio principal hapa no Swahili Tense, ukiwa na mimi siku zote. Make sure una subscribe by the way na uache comment yako hapa. Sawa? We out.